Sasa hicho kijiji cha wasanii na utupatie fursa ya kutuletea watu kutoka hata Hollywood ambao watakuja watashirikiana na sisi katika kazi zetu, kwa sababu nakuamini kabisa katika uwezo wako na naamini hili linawezekana kupitia Gwajima. Gwajima oye!
Kuna mambo ambayo mtu anayesafiri sana anaweza kuyapata tofauti na mtu aliyesoma ambaye hajasafiri sana. Mimi ni kuahidi kwamba nitakutengenezeni connectivity na mataifa mengine duniani ambayo mnaweza mkafanya sanaa pamoja nao. Na mwanzo wangu ni hii Novemba. Sikuletei tu watu wa kawaida, ma CEO wa kampuni kubwa kubwa kutokea Japan. Mtakaa nao, mtawaambia mambo yenu na mimi nitawaunganishia. Basi yajayo.
Mimi nataka niulize swali kwa sababu nilikuwa natamani sana kukutana na kiongozi wangu mtarajiwa ili niweze kumuuliza swali kwamba atatusaidiaje. Mfano kama upande wangu mimi au kwa wasanii wenzangu sijui, lakini kwa mimi binafsi, mimi ni msanii mkongwe wa zamani sana, lakini nafikia hatua nashindwa hata kutoa kazi zangu tena, nashindwa hata kufanya kazi au niseme nimuite msanii mwenzangu nitoe pesa yangu mfukoni au then pesa yangu hairudi. Kwa hiyo ile inaniuma sana, kwa sababu kitu kimoja kwamba naweza nikafanya kazi hapa sasa hivi labda ya milioni 10 15, lakini nikaenda labda Kariakoo kwenye maduka ya Kariakoo au nikaenda labda Buguruni nikakuta kazi yangu imesambazwa hapo inauzwa shilingi 1000 moja. Ni kitu ambacho kinatuvunja nguvu sana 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 wasanii, kwa sababu tukiangalia kwa upande wetu tunatamani kuwa na sheria ambayo ni ngumu, sheria ambayo ni kali, kwamba nikimkuta mtu na mali yangu ya wizi ameniibia mimi pasipo mimi kumruhusu kuuza kazi yangu, ina maana inatakiwa itolewe labda hukumu kali, labda huyu mtu anatakiwa tuseme faini labda milioni 30 kuendelea, na kama hana basi ni kifungo. Mimi nadhani hatuwezi kuibiwa kazi zetu. Je, kwa hilo mheshimiwa unatusaidiaje?
Kwanza ni kushukuru kwa swali zuri. Mimi nilikuwa nafanya kazi za kiroho. Kazi za kiroho ni za bure kwa sababu kila mtu anatakiwa apate elimu ya kiroho ambayo inawasaidia watu kupata mambo ya rohoni. Na kazi ya kiroho imekuwepo tangu wakati wa Yesu Kristo na tangu wakati wa mtume. Zimekuwepo kazi za kiroho na hazigharimu chochote kwa sababu zimeshatengenezwa na waasisi wetu na asili yake ni za bure. Sasa kwa kazi ya sanaa, kwa maana ya muziki na sanaa zingine, ni kazi ambazo zinagharimu muda, zinagharimu wakati na ni maisha ya mtu. Kwa desturi watu wengi sana hawana, hasa Waafrika wengi hatuna nature ya kukubali kazi ya mtu. Na kwamba ukiona kazi imetoka imemgharimu mtu muda, imemgharimu fedha, imemgharimu talent na ni maisha ya mtu. Nafikiri wakati umefika kama lawmaker au mtunga sheria, kazi mojawapo ya mbunge ni kutengeneza sheria zitakazomsaidia msanii kulinda kazi yake na kuweka adhabu kali kwa watu wanaochukua kazi ya msanii. Badala ya msanii mwenyewe kunufaika, wao wananufaika na msanii anaendelea kusinyaa. Nafikiri itasababisha chachu ya sheria zinazowalinda wasanii na kazi za wasanii, na hii itakuwa nzuri sana kwa wasanii.
Lakini mchango wao hauonekani baada ya wao kufariki. Majina yanapotea, inabaki hivyo, na hata wakiugua usaidizi ule wa moja kwa moja kutokana na mchango wao katika jamii haupo. Tunaona wasanii wengi wanaumwa, wanateseka, lakini hakuna msaada mpaka wanafikia kufariki. Pasipo kujali kwamba hao hao wasanii ndio ambao wengi wao wamewaweka viongozi ambao tunao sasa madarakani, lakini hilo hawalikumbuki kabisa. Tunadharauliwa, tunaonekana ni industry ambayo ipo ipo tu, labda watu ambao wameshindwa elimu huko ndio wanaingia huko. Kwa hiyo tunaonekana ni watu wa hovyo hovyo. Mimi mheshimiwa, naomba utujulishe sisi wasanii, utakapoingia madarakani utatusaidiaje katika swala hili la kulinda heshima ya wasanii wa Bongo Movie?
Kwanza nikupe philosophy moja ambayo if you don't love yourselves, no one will ever love you.
Yes.
So the number one ethics of life, fill your basket before trying to fill other people's basket. Ukijipenda mwenyewe na mkaipenda industry yenu, hiyo ni jambo la kwanza la watu wengine kuwa treat nyie nicely. Kwanza nyie wasanii kwa wasanii, mjifunze kutendeana nyie sawa sawa. Wasanii hamwezi kuwa sawa. Unaonaje kama maua yote yangekuwa ya kijani au maua yote yangekuwa blue au watu wote wangekuwa wafupi au wanyama wote wangekuwa mbuzi au ndege wote wangekuwa koikoi au wadudu wote wangekuwa mbu?
Dunia isingependeza. Dunia imepambwa na watu kuwa warefu, wengine wembamba, wengine weusi, wengine wafupi, wengine wana macho makubwa, wengine wako namna hii. Ndiyo maana ya dunia. Lazima tujue tofauti zetu zinatupa nguvu zaidi kuliko weaknesses. We must know how to take advantages of our differences. Huyu msanii ana kile, huyu msanii ana kile. We respect one another. Tukifikia hapo, hakuna msanii atamtukana msanii mwingine kwa sababu yoyote ile. Hakuna msanii atamdharau mwingine kwa sababu yote ile.
Gonga meza wewe.
Ndio, tukifikia pale, watetezi wetu watakuwa na nguvu ya kututetea. Sasa mtu anakutetea alafu anafuatwa na mwenzako, achana na yule. Mtu anamtetea huyu alafu anafuata na yule, achana naye azame. Nataka niwaambie hivi, naomba mniteue mimi kuwa mtetezi wa watu wa sanaa.
Gonga wewe, gonga wewe.
Gwajima oye!
By the way, mimi ni mwanasanaa. Nacheza gitara solo vizuri sana, nacheza besi vizuri sana, nacheza keyboard vizuri sana, napiga saksa vizuri sana na naimba.
Gwajima, mimi naomba nikuite mheshimiwa kwa sababu kwa akili zangu za haraka haraka naona ushindi wako 90%.
Imeshakuwa, imeshakuwa.
Naitwa Coleta Raymond, ni msanii wa Bongo Movie.
Naam.
Mimi swali langu ambalo ningeomba, najua tumekupa mzigo mkubwa sana wa vitu vyote, lakini ndio wasanii wako wa jimbo lako.
Ndio.
Ehe, sisi bwana, sheria na mila na tamaduni za Afrika zinatubana sana, japokuwa hatukubaliani wala hatusapoti upuuzi wowote utakaovunja utamaduni wetu kuvunjika kutokana na movie zetu.
Ndio.
Lakini tukiangalia sana katika kuvaa kwetu husika, kuna vitu vinatubana mno ambavyo havina msingi sana, kiasi kwamba movie zetu haziwezi kwenda kimataifa, kuvuka nje ya mipaka. Tunataka tuonyeshe uhalisia, tunabana. Lakini hao hao wanaokataza hizo movie wanaruhusu movie za nje. Tunaona watu wakifanya mapenzi wazi wazi, wakifanya vitu vya ajabu wazi wazi, lakini si, yes, ushoga. Lakini sisi tukisema tukemee kwa kuonyesha vile vitendo kupitia movie, tunaonekana tumevunja maadili. Na kisheria pia tukizungumzia unyanyasaji wa watoto, labda wale maalbino, sio kufanywa nini, kukatwa maneno, tukienda straight kufanya hicho kitu, wao wanakuambia kwamba tulimshikisha mtoto bunduki, sijui, oh, sio tamaduni, sio haki za watoto. Tutafikishaje ujumbe wetu? Sasa wewe kama mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kawe utatusaidiaje sisi wana industry kuweza kutusaidia hilo jambo?
Kwanza philosophy ya Waafrika inatakiwa kubadilisha. Waafrika wanawaza anything that comes from Europe is the best. Hiyo inatakiwa ibadilike. Ukiwasikiliza wanasiasa au mtu yoyote anasoma hotuba, huwezi kumkuta mtu kwenye hotuba yake amemnukuu mzee wa kijijini. Wananukuu wazungu, wa Japani, wa Korea, wananukuu wa Ulaya, kwa sababu tunafikiri kitokacho kwa mzungu ndiyo sawa sawa. Mimi ni washauri, there is nothing that comes to you and served on the table on the silver plate. Huwezi kupata unachostahili isipokuwa unapata unachokipambania. Narudia tena. You never get what you deserve, you'll get what you fight for. It's a time kwa wasanii to go out na kupambania haki zenu. Usipopambana hakuna mtu atakayekupa. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema hivi, usipotoka na kupigana na kukubali kupata nundu kichwani, basi una sifa za kuangamia. So go out, fight for your rights, fight for what you think is right for your life, and I will definitely stand up with you, support you today and ever. Thank you.